Mtazamaji, karibu katika makala maalum ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Philip Mpango, inayoangazia ushiriki wake katika mkutano maalum wa Baraza la Kimataifa la Mazingira ulioenda sambamba na maadhimisho ya miaka 50 ya Shirika la Umoja wa Mataifa la Mazingira UNEP. Mkutano huo ulifanyika katika ukumbi wa mikutano makao makuu ya shirika hilo jijini Nairobi nchini Kenya. Mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, Makamu wa Rais alipokelewa na Naibu Waziri wa Muungano na Mazingira, Hamisi Hamza Hamisi, viongozi mbalimbali pamoja na Balozi wa Tanzania nchini Kenya, Balozi John Simbachawene. Akiwa jijini Nairobi, Dr. Philip Mpango akiongozana na Mama Mboni Mpaye Mpango walishiriki katika ibada ya Jumatano ya Majivu katika kanisa la Mtakatifu Paulo, mtaa wa Chuo Kikuu cha Nairobi. Akiongoza ibada hiyo, paroko msaidizi wa kanisa Katoliki la Mtakatifu Paulo Padri Edwin Hunja amewataka waumini kutumia kipindi hiki cha Kwaresma katika kutafuta msamaha na huruma ya Mwenyezi Mungu pamoja na kujielekeza kutenda matendo yaliyo mema. Padri Paulo amesema mwezi huu wa Kwaresma unapaswa kutumika katika kuwapatanisha wale wanaofarakana na kuiombea dunia kuwa sehemu ya amani. Siku ya pili, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akashiriki katika mkutano maalum wa kuadhimisha miaka 50 ya Shirika la Mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP uliofanyika katika makao makuu yake jijini Nairobi. Akiwasilisha salamu za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Dr. Mpango amesema kuwa Tanzania ina furaha kushiriki maadhimisho hayo na kwamba Tanzania inawahakikishia utekelezaji pamoja na kuunga mkono UNEP majukumu yake katika kuifanya dunia kuwa salama kwa wote.
Tanzania is pleased to be part of this special event to commemorate the 50th anniversary of UNEP. With me, I bring warm fraternal greetings from Her Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania. Her Excellency sends her best wishes to UNEP as it commemorates its Golden Jubilee and reaffirms Tanzania's commitment and support to its mandate to ensure a healthy planet for all.
Makamu wa Rais amesema kuwa Tanzania inathamini juhudi ya Shirika la Mazingira Duniani kuwa mstari wa mbele katika kutetea mabadiliko ya tabia nchi, kupotea kwa bioanuwai pamoja na uchafuzi wa mazingira. Amesema kuwa Shirika la Mazingira Duniani UNEP limeonyesha uongozi madhubuti kwa kushirikisha wajumbe katika kukabiliana na masuala ya mazingira.
Excellencies, Tanzania sincerely appreciates UNEP's efforts in championing the global fight against the environmental challenges of our time, namely Climate change, nature and biodiversity loss, as well as pollution and waste. UNEP has demonstrated profound leadership by embracing partnerships and multilateralism in tackling environmental issues.
Aidha, Makamu wa Rais amesema Tanzania imekuwa ikifanya jitihada za kukabiliana na uchafuzi wa mazingira unaotokana na taka za plastiki na tayari ilifanikiwa kupiga marufuku matumizi ya plastiki zinazotumika mara moja tangu mwaka 2019. Amesema juhudi za pamoja zinahitajika kukabiliana na taka ngumu, taka uoevu na uchafuzi wa mazingira kwa ujumla, hususan kupitia taka za plastiki.
Excellencies, in a historic move, Tanzania successfully banned all single-use plastic materials with effect from 2019. Despite this bold move, liquid and solid waste remain as major threats, especially to our marine and coastal ecosystems. Therefore, multilateral initiatives to address plastic pollution and ocean litters have come at the right time.
Aidha, Dr. Mpango amesema kuwa Tanzania ipo mstari wa mbele katika uhifadhi wa mazingira ikiwemo kuanzisha kampeni ya kupanda miti nchi nzima, utunzaji wa bioanuwai na kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji.
Tanzania is also at the forefront of greening the environment through countrywide tree planting, biodiversity conservation, promoting alternative energy solutions, and conservation of water resources through integrated landscape management.
Amesema unahitajika ushirikiano wa pamoja hususan katika sekta ya teknolojia ili kupunguza gharama za nishati mbadala pamoja na kulinda vyanzo vya maji. Makamu wa Rais amesisitiza kwamba suala la utunzaji wa mazingira linapaswa kupewa kipaumbele ili kuwa na dunia salama kwa vizazi vya sasa na vijavyo.
We call upon multilateral collaboration in facilitating sharing of appropriate technology to lower the cost of alternative energy solutions. This is critical for successful climate change adaptation and in our ambition to also harness the blue economy. Excellencies, distinguished guests, as we commemorate the establishment of UNEP and commend its successes so far, the task ahead is still daunting, but certainly surmountable if we all have the will to act. We need to act together to achieve a zero carbon future and a clean world. Earth is the only home we have. Therefore, it is our noble obligation and duty to care and bequeath it to the future generations. I thank you. Asante sana.
Mara baada ya kushiriki mkutano huo, Makamu wa Rais amekutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mazungumzo yaliyofanyika kando ya ukumbi wa mikutano wa Shirika la Umoja wa Mataifa la Mazingira UNEP jijini Nairobi. Katika hatua nyingine, Makamu wa Rais alikutana na kufanya mazungumzo na Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Umoja wa Mataifa la Mazingira, Inger Andersen. Makamu wa Rais amelishukuru shirika hilo kwa kuendelea kufadhili miradi mbalimbali nchini Tanzania yenye lengo la kupambana na uharibifu wa mazingira.
The government of Tanzania really appreciates the support we have been receiving from UNEP in a number of areas. We have received technical assistance for the rehabilitation of our rivers in Dar es Salaam. There is one particular river which is a menace to us when it rains. We have also received UNEP support in planning and designing the new bus rapid transit.
Yeah, congratulations.
You have also assisted us developing a strategy for solid waste management. This is another area where we have not been doing well.
Makamu wa Rais amesema kutokana na changamoto za mazingira, bado Tanzania inahitaji msaada wa shirika hilo hasa katika kuwezesha tafiti zitakazotoa njia mbadala. Aidha, amesema kutokana na ukataji miti kwa ajili ya nishati, Tanzania inaikaribisha teknolojia rafiki Pamoja na nishati mbadala nafuu kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania pamoja na kulinda mazingira. Kwa upande wake, Mkurugenzi Mkuu wa UNEP Bi Inger Andersen ameipongeza Tanzania katika jitihada zake za uhifadhi wa mazingira pamoja na ushiriki wa ujumbe wa Tanzania katika mkutano wa Baraza la Kimataifa la Mazingira uliofanyika Nairobi. Amesema UNEP imefurahishwa na uwepo wa sera ya taifa ya mazingira ambayo inalenga kupambana na changamoto za uharibifu wa mazingira.
We are very impressed by the 2021 National Environment Policy that you rolled out.
Okay.
And we also, of course, studied your NDC, and we can see that you are reaching for some degree of ambition and that you are leaning in on these issues, which are complex, as you rightly outline. You know, this is not done quickly, it's complicated, but Tanzania is proactively trying to find solutions. And thank you for mentioning the plastic. It's a scourge in the entire world, so you are not alone. But it is a scourge that we have now decided as a global community we are going to tackle. And here we would be very happy to provide any support, as nevertheless there will be the negotiations. But what in the meantime does Tanzania wish to do? Because there are many things you can do without the negotiations.
Bi Inger ameongeza kwamba UNEP itaendelea kuunga mkono Tanzania katika juhudi hizo za uhifadhi wa mazingira, ikiwemo kupambana na taka za plastiki ambazo zimekuwa tishio la mazingira duniani. Siku ya tatu ziara yake nchini Kenya, Dr. Philip Mpango akatembelea eneo la Upper Hill ambapo kuna kiwanja cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinachotarajiwa kujengwa jengo la ghorofa 23 la ubalozi na kitega uchumi cha ubalozi. Akizungumza mara baada ya kukagua eneo hilo, Makamu wa Rais ameagiza Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuhakikisha ujenzi huo unaanza mara moja kama ilivyopangwa.
Niwaombe sana Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Fedha, this time tutekeleze. Nimekuja hapa na bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais ametoa fedha. Mama Samia Suluhu Hassan katoa fedha hizi, hii kazi ianze. Kwa hiyo mhakikishe kweli hii kazi inaanza. Sitaki tena nije nirudi hapa Nairobi baada ya tuseme baada ya Juni nirudi tena hapa nikute hamna kitu. Sitatabasamu tena. Mkandarasi atakayepatikana imepangwa miaka 3. I hope anaweza
Alisema kama anaweza akafanya hata miaka 2 itakuwa ni nzuri zaidi.
afanye kwa muda mfupi zaidi bila kucompromise ubora. Na nina hakika kwamba wakaguzi wa ujenzi wenyewe watafanya kazi ipasavyo kuhakikisha kwamba tunapata the best product.
Amesema uwepo wa jengo hilo utawezesha ubalozi wa Tanzania nchini Kenya kujiendesha pamoja na kutumika kuendesha balozi nyingine katika maeneo mbalimbali kwa kutumia kitega uchumi hicho.
Tuache maneno tutekeleze. Hili ni jambo kubwa lenye maslahi makubwa kwa taifa. Hata hizi fedha za kurani ubalozi sio huu tu, hata balozi nyingine tutakuwa tumelimaliza kwa kuwa na jengo hili.
Ujenzi wa jengo hilo unatarajiwa kuanza mwezi Mei mwaka 2022 na kukamilika baada ya miaka 3. Jengo hilo linatarajiwa kutumika katika kupangisha kwa ajili ya ofisi na kwa matumizi ya ubalozi.
Lakini tunashukuru kukujulisha rasmi kwamba uongozi wa nchi umeamua rasmi kwamba mwaka huu 2022 tuanze ujenzi, na tayari tenda kwa ajili ya ujenzi wa hili jengo la kitega uchumi zimekwisha tangazwa na tarehe 10 wanategemea mwezi huu wa 3 kufungua hizo tenda zimeshaanza kutangazwa.
Mradi utaanza kutekelezwa mwezi Mei 2020. Mradi huu umepanga kutumia Kutekelezwa kwa muda wa miaka 3. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunategemea kwamba jengo litakapokamilika tutakuwa na nafasi ya ofisi, kwa maana kwamba ofisi za ubalozi yani chancery, na pia eneo jingine litakalobaki litatumika kwa ajili ya kupangishwa kwa watu mbalimbali.
Ubalozi wa Tanzania nchini Kenya umemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia na kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo na kuahidi kushirikiana vyema na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kusimamia utekelezaji wa mradi huo muhimu kwa taifa.
Nashukuru sana serikali ya Kenya na wananchi wake
Asanteni sana, karibu kwa kuwekeza.
kwa kutupatia eneo zuri. Tutawekeza haraka sana.
Kabisa kabisa.
Siku ya nne, Makamu wa Rais alikamilisha ziara ya ushiriki wake katika mkutano maalum wa Baraza la Kimataifa la Mazingira ulioenda sambamba na maadhimisho ya miaka 50 ya Shirika la Umoja wa Mataifa la Mazingira UNEP jijini Nairobi nchini Kenya. Alisindikizwa na viongozi mbalimbali katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta na kurejea nchini Tanzania. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa makala hii maalum iliyoangazia ushiriki wa Makamu wa Rais katika mkutano maalum wa Baraza la Kimataifa la Mazingira ulioenda sambamba na maadhimisho ya miaka 50 ya Shirika la Umoja wa Mataifa la Mazingira UNEP jijini Nairobi nchini Kenya.